Siri yangu karimu, bado namkumbuka sana, alonifanya silali, jua kali nitafute tukale, lakini hatakujali dali akatekwa na wale alonifanya silali, jua kali nitafute tukale, ila wala kujali darling, ah.
Tampata kama yule nilimpendaga sana,
Sing with me, yo. Tamupata wapi kama yule, nasema tamupata wapi kama yule nampendaga sana, oh.
nanipenda sana. Cheza
Kama yule nampenda Jesus. Ona nasema nyota, nyota ndo tatizo langu mie, nyota mpaka nalia peke yangu mie, nyota, nyota ndo shida yangu, umenizidi wenzangu, alidanganywa na wale wa mapesa, nyumba ghali, nikapupwa kunijali, akanikimbia. Alidanganywa na wale wa mapesa, nyumba ghali, hakunitaka wa madale, alonifanya silali, jua kali, nitafute tukale, kini hata kujali midali, akatekwa na wale alonifanya silali, jua kali, nitafute tukale, ila wala kujali darling, ah, wapi sema kamupenda sana, oh. Nasema tamupata wapi kanipenda sana, oh. Ushike si bado ananija ndotoni, na nikiamuka simoni, bado ananija kila haki ya Mungu soma ziara, bado ananija ndotoni, na nikiamuka simoni, bado ananija kilala, haki ya Mungu soma siala, oh.
bado bado bado
Nasema bado ananija ndotoni, na nikiamuka simoni, bado ananija kilala, haki ya Mungu soma siala, bado ananija ndotoni, na nikiamuka simoni, bado ananija kilala.
Anapenda sifa huyu Jele bwana, nikushukuru tena nini mzee, asante bwana broda. Bwana, kuna mtu mmoja muhimu sana.
Hatulingani hadhi yangu na yako, hivi unadhani wow, shida mama shida, nasema nikonge kisimu cha kamera nazaje, na kila rusharo madera nazaje, oh saluni wende kila wiki nazaje, wikendi wende kwa miziki nazaje, nasema nikonge kisimu cha kamera nazaje, oh, na kila rusharo madera nazaje, oh saluni wende kila wiki nazaje, wikendi twende kwa miziki nazaje. Vipi nitakizi mahitaji yako, yangu yananishinda, hali mbaya sina godoro. Na vipi kuhusu wazazi wako, kielimu mimi mjinga, japo mapenzi haya na kasoro. Kama una kumbukumbu, hata baba yako nishawahi kumkaba, alilia kwa uchungu, na mama yako nilipomporazaga. Watakubali hivyo unadhani, kubali wazazi watakubali, nawe hatulingani, kubali hadhi yangu na yako, kubali hivi unadhani, kubali watakubali, shida mama shida.
Nasta shika.
Bwana Bigi, kila siku naambiaga watu wengi huwa wanaamini kila msanii anakuwa WCB huwa anabebwa. Anabebwa na video, anabebwa sijui labda na mambo mengine, sijui na nini. Mimi nataka niwashawishi nyinyi mnipende, nataka niwashawishi mnisupport. Nataka niwashawishi mnipiganie na mimi kesho na kesho kutwa nilete matuzo makubwa, nifike mbali. Sina njia nyingine ya kuwashawishi nyinyi. Mimi nataka niwaimbie tu leo. Nataka niwaimbie mpaka mniambie mdogo wetu, kijana wetu, sijui mtoto wa dada yetu, jina lolote mtakaloniita leo, kwamba mmenipitisha na mimi. Nasda. Alright. Sasa hivi mimi nataka niimbie wanawake tu. Kama wewe umekuja na mpenzi wako, muangalie kwenye macho yake, muangalie vizuri.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra. Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya Disemba 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili imeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka, Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.